Nimkaribishe mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nourdeen Kishki katika levo ya mashehe. Wao wana message zao ambazo wanazifikisha, na kupitia jukwaa hili la Aisha Sururu katika event hii ya dua maalum ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania amani, utulivu na uzalendo, aweze kutoa salamu katika kongamano letu hili la dua maalum. Shekhe, falyatafadhal mashkuran, uweze kuongea na hadhira iliyokuwa mbele yako na wale ambao wanatufuatilia katika media zilizokuwa live. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, meza kuu, mama yetu Aisha Sururu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nitumie fursa hii kuipongeza taasisi ya Aisha Sururu Foundation kwa kuandaa dua hii maalumu ya kuliombea taifa letu na nchi yetu kwa ujumla. Jambo hili halikuanza leo wala jana. Jambo hili lina miaka zaidi ya 2000 huko nyuma, kwa sababu Qur'ani tukufu tangia ishuke hadi leo ni zaidi ya miaka 1500 takriban. Qur'ani tukufu imekwisha eleza ya kuwa kuna manabii huko nyuma walikuwa wakiombea nchi zao. Tuchukue aya mbili ili niweze kuketi. Tukienda katika Suratul Baqara aya nambari 126, Allah anatukumbusha, anatuambia wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Kumbukeni Nabii Ibrahim aliposema, ewe Mola wangu mlezi, ujalie mji huu uwe ni mji wa amani, ijalie nchi hii iwe ni nchi ya amani. Kisha akasema warzuq ahlahu minath thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Jambo la pili ambalo aliwaombea watu wake, nchi yake na taifa lake kwa ujumla, kwamba Mungu awape maisha mazuri. Jambo la kwanza amewaombea amani, jambo la pili amewaombea riziki nzuri na maisha mazuri. Tukienda tena katika Suratu Ibrahim aya nambari 35, Allah tena anakariri kwa mara ya pili, tena kwa sigha maalum, kwa structure maalum, anasema wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina. Kule Al-Baqara rabbi ij'al hadha baladan, huku katika Suratu Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina. Ewe Mola wangu mlezi, ninakuomba ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Sasa kwa wale wanaodhani ya kuwa hili limezuka sasa hivi, kwa sababu kuna mizuka, wao wanadhani ya kuwa wai Waislamu kipindi hichi mnaomba sana dua maalum ya kuliombea taifa, dua ya kuomba amani. Akili zao mbovu zinawatuma eti sisi tunafanya haya kwa sababu rais aliyoko madarakani ni Muislamu wenzetu.
Ni jambo la uongo, ni jambo la uzushi. Qur'ani ina miaka zaidi ya 1500. Mafundisho haya ya kuliombea taifa na kuiombea nchi amani yalikwisha semwa zaidi ya miaka 1500 huko nyuma. Lakini pia sisi Waislamu hatujaanza leo wala jana. Juzi nilisema katika kongamano na dua maalum ambalo tumeliandaa sisi watu wa Al-Hikma pale Temeke, na Sheikh Al-Hadi alikuwepo. Nilisema hata awamu iliyopita wakati wa Magufuli pia tulikuwa tukifanya sana visomo na dua mbalimbali kuliombea taifa hili na kuiombea nchi hii. Lakini mama yangu, kuna watu wamedata na wanajizima data. Wamedata na wanajizima data. Uzuri YouTube haidanganyi. Ingia YouTube, andika dua ya kuliombea taifa Sheikh Alhadi Musa Salum wakati wa Magu, miaka 5 6, utaona Sheikh Alhadi akifanya dua mbalimbali, Mufti akifanya dua mbalimbali, sisi Al-Hikma tumefanya dua mbalimbali. Kwa hiyo sisi Waislamu dua kwetu ni ibada na kuiombea nchi yetu ni jambo la ibada, na tutaendelea sisi kuomba. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Alhadi, kuna watu huwa mimi wananishangaza, wanapinga dua ya kuiombea nchi na huku wanalalamika tuna hofu ya kutekwa, ya kupotezwa, ya kuuawa. Tukijitokeza kama hivi tunaliombea taifa amani, eti hilo pia hawalitaki. Halijulikani kipi kinachowaridhisha. Wamedata na kujizima data. Tunapoliombea taifa na kuiombea nchi, hatuombei watu maalumu, tunaiombea nchi nzima, kuanzia viongozi wake na raia wote kwa ujumla. Hata wale wanaolalamika kuna viashiria vya kutishia amani, kuna hofu, kuna hiki, kuna kile, kupitia dua hizi hayo yatatoweka. Lakini hizi dua pia hawazitaki. Sijui, haijulikani kipi kinachowaridhisha. Lugha nyepesi, wamedata na wanajizima data. Mwisho mimi naomba nimalize. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nilikuwa na wewe, nilisema neno. Siku hizi bana, tukijikusanya kama hivi kwa maslahi ya nchi kwa ajili ya kuiga sunna ya Nabii Ibrahim na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuombea nchi yetu, eti tunaambiwa chawa. Sasa na nyinyi msiotaka kuiombea nchi, nyinyi nani? Kunguni. Mwisho, tumekusanyika leo kumsapoti mama yetu Bibi Aisha. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ampambe kwa siha na afya njema. Taasisi yake haiko nyuma na ameandaa dua kubwa ya kuliombea taifa leo hapa City Garden. Watatokea vidudu mtu watasema wametumwa, na nyinyi anayewatuma nani? Wamepewa bahasha, na nyinyi anayewapa bahasha nani? Ngoma draw. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.